Gari hili linaenda wapi? Where is this vehicle going? Gari hili linaenda wapi? Hujambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. And in this lesson, I'm going to teach you phrases, 50 Swahili phrases that can help you navigate the matatu and taxi situations. Navigating matatu and taxis, okay? So these are phrases that you should learn them. 1. Gari hili linaenda wapi? Where is this vehicle going? Gari hili linaenda wapi? 2. Hii matatu inaenda Rongai. Does this matatu go to Rongai? Hii matatu inaenda Rongai. 3. Naenda mjini. I am going to town. Naenda mjini. 4. Naenda Bagamoyo. I am going to Bagamoyo. Naenda Bagamoyo. 5. Kituo cha kwenda Likoni kiko wapi? Where is the stage for vehicles going to Likoni? Kituo cha kwenda Likoni kiko wapi? 6. Kituo cha matatu kiko wapi? Where is the matatu stage? Kituo cha matatu kiko wapi? 7. Hii ni matatu ya wapi? Where does this matatu go? Hii ni matatu ya wapi? 8. Naomba unishushe hapa. Please drop me here. Naomba unishushe hapa. 9. Nishushe hapa tafadhali. Please let me off here. Nishushe hapa tafadhali. 10. Simamisha hapa. Stop here. Simamisha hapa. 11. Ni shilingi ngapi? How much is it? Ni shilingi ngapi? 12. Nauli ni kiasi gani? How much is the fare? Nauli ni kiasi gani? 13. Naweza kulipa kwa M-Pesa? Can I pay by M-Pesa? Naweza kulipa kwa M-Pesa? 14. Nina pesa taslimu. I have cash. Nina pesa taslimu. 15. Sina chenji. I don't have change. Sina chenji. 16. Unaweza kunirudishia chenji? Can you give me change? Unaweza kunirudishia chenji? 17. Naomba chenji yangu. Please give me my change. Naomba chenji yangu. 18. Nauli ya kwenda huko ni ngapi? How much is the fare there? Nauli ya kwenda huko ni ngapi? 19. Mbona nauli ni ghali leo? Why is the fare expensive today? Mbona nauli ni ghali leo? 20. Je, nauli imepanda? Has the fare increased? Je, nauli imepanda? 21. Nataka kuchukua teksi. I want to take a taxi. Nataka kuchukua teksi. 22. Unaweza kuniitia teksi? Can you call me a taxi? Unaweza kuniitia teksi? 23. Teksi iko wapi? Where is the taxi? Teksi iko wapi? 24.
Naomba unipeleke hapa. Please take me here. Naomba unipeleke hapa. 25. Naomba unipeleke hotelini. Please take me to the hotel. Naomba unipeleke hotelini. 26. Unajua mahali hapa? Do you know this place? Unajua mahali hapa? 27. Ngoja nikufungulie ramani. Let me open the map for you. 28. Ni mbali kutoka hapa? Is it far from here? Ni mbali kutoka hapa? 29. Itachukua muda gani? How long will it take? Itachukua muda gani? 30. Kuna foleni? Is there traffic? Kuna foleni? 31. Kuna nafasi? Is there space? Kuna nafasi? 32. Naweza kukaa hapa? Can I sit here? Naweza kukaa hapa? 34. Ngoja nipande. Let me get in. Ngoja nipande. 35. Nimeshapanda. I've already boarded. Nimeshapanda. 36. Fungua mlango tafadhali. Open the door please. Fungua mlango tafadhali. 37. Funga mlango tafadhali. Close the door please. Funga mlango tafadhali. 38. Nina mzigo. I have luggage. Nina mzigo. 39. Naweza kuweka mzigo wangu wapi? Where can I put my luggage? Naweza kuweka mzigo wangu wapi? 40. Tafadhali, usisahau mzigo wangu. Please, don't forget my luggage. Tafadhali, usisahau mzigo wangu. 41. Nimepanda gari lisilo sahihi. I got into the wrong vehicle. Nimepanda gari lisilo sahihi. 42. Nimeshukia sehemu isiyo sahihi. I got off at the wrong place. Nimeshukia sehemu isiyo sahihi. 43. Naweza kubadilisha matatu hapa? Can I change matatus here? Naweza kubadilisha matatu hapa? 44. Ninafikaje huko? How do I get there? Ninafikaje huko? 45. Ni mbali kutoka hapa kwa miguu? Is it far to walk from here? Ni mbali kutoka hapa kwa miguu? 46. Gari hili litapitia wapi? Where will this vehicle pass? Gari hili litapitia wapi? 47. Tutafika saa ngapi? What time will we arrive? Tutafika saa ngapi? 48. Tafadhali nikumbushe tukifika. Please remind me when we arrive. Tafadhali nikumbushe tukifika. 49. Nimefika, asante. I've arrived. Thank you.
Nimefika, asante. 50. Asante kwa msaada wako. Thank you for your help. Asante kwa msaada wako. Thank you so much for watching, and don't forget to subscribe to this channel at Kiswahili with Abdulkarim. And before you go, if you are serious about improving your Swahili, you need to check out my Swahili learning books on Amazon. These books are designed to help you build your vocabulary, improve your grammar, and become more confident in real-life Swahili conversation. Whether you are a beginner or already learning Swahili, there is a book for you. Check out the link in my bio and also in the description section and start learning Swahili today. Karibu tujifunze Kiswahili pamoja. The books are also available in Kenya, Tanzania, and Uganda. I will write in the description section where you can find these books also in East Africa. But if you're not within East Africa, you can buy these books on Amazon, and I will leave the link for Amazon.